Mswahili.
Moja ya sifa zetu Waswahili ni kusimuliana vya kwetu, na sasa cha kufanya ni kuongeza sauti ya televisheni yako, weka pembeni remote yako na mwalike mwenzako tufaidi uhondo wa Uswahilini kupitia Mswahili ya Wasafi TV. Mimi naitwa Heavyweight Jackson Msabaha. Mtayarishaji wa kipindi hiki ni Isaac Kilale na editor ni Comrade Mwaseba.
Ya, karibuni wapenzi watazamaji, hapa ndo kwetu Vingunguti na hii ndo Uswahilini kwetu. Huku ndo mtaani kwetu Vingunguti. Huku ni Vingunguti Kiembe Mbuzi. Na Kiembe Mbuzi, maana halisi ya Kiembe Mbuzi mtakuja kuifahamu, ambayo enzi hizo kulikuwa na kamti na chini yake kulikuwa kuna watu wanauza mbuzi, ndio maana pakaitwa Kiembe Mbuzi. Hii ni sehemu tu ya kwanza ambayo tunaonyesha ni hapa kwetu Vingunguti. Karibuni, mtakuja kujionea ndani ya mitaa Vingunguti. Kuna vitu ambavyo hamjawahi kuviona na vingine labda mmewahi kuviona. Kwa hiyo si mbaya nikajumuika na nyinyi kuonyesha mitaa yetu ya Vingunguti. Na hapa ndo tunapoianza safari yetu ya kwenda kuingia mtaani kwetu Uswahilini, kwenda kuiona mitaa ya Kiswahili ya Vingunguti ilivyokaa na vitongoji vyake vilivyo na burudani zote zinazopatikana kwetu Uswahilini Vingunguti. Karibu mpenzi mtazamaji, karibu sana, ungane na mimi, wananiita Washawasha. Karibu.
Mswahili, kama huifahamu Vingunguti, Vingunguti ni kata ya kitawala iliyopo ndani ya halmashauri ya manispaa ya Ilala mkoani Dar es Salaam nchini Tanzania. Kiwalani, Sandali na Temeke zinaizunguka Vingunguti kupitia mipaka ya kusini mwa kata hiyo, wakati Tabata ikipatikana katika upande wa kaskazini na Buguruni upande wa mashariki. Kata ya Segerea na Kipawa zinapatikana upande wa magharibi wa Vingunguti. Kituo kikubwa zaidi cha kuzalisha chai nchini, Chai Bora, kinapatikana ndani ya Vingunguti. Kulingana na sensa ya mwaka 2022, kata hiyo ina jumla ya wakazi 66,342. Na usilolijua, ukitokea Vingunguti mpaka katikati ya mji ni kilomita 7 tu. Na Vingunguti imegawanyika kwa mitaa ya Butiama, Kombo Majengo, Vingunguti Miembeni, Vingunguti Mtakuja na mtaa wa Mtambani. Na leo Mswahili inakukutanisha na Mswahili wa Vingunguti, na yapo mengi ya kukuonyesha kutokea Vingunguti.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Twende na Mswahili wa Vingunguti
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Asia Athmani Samata, mkazi wa Vingunguti.
tukaitembee Vingunguti.
Vingunguti ni nzuri sana, ila tu hali ya hewa ndo kama hivyo mnavyoiona, imekuja kuchafuka sababu mvua nyingi na hali ya hewa ndo kama hiyo. Karibuni sana Vingunguti, tunaipenda.
Una miaka mingapi mama tangu umehamia Vingunguti?
Yaani nimekuja hapa tangu 69.
Mwaka 1969. Mimi hata sifikiri kuzaliwa.
Hujazaliwa kabisa mwanangu.
Kabisa
Mimi niko hapa naona hata hiyo mimba yako nimeiona kwa mama yako.
Kabisa, ndio.
Nawapenda sana.
Hata sisi tunakupenda.
Tuko pamoja.
Mama, kitu gani ambacho kilikuvutia enzi hiyo mwaka wa 1970 na ngapi unasema?
Yaani sijui sabini na ngapi nishakwambia.
Kitu gani kilikuvutia wewe pamoja na baba mpaka mkaamua mje muhamie Vingunguti?
Yaani huku neema tu iliyokuwepo. Lakini sasa hivi mvua nyingi ndo machafuko yameingia kama hivi.
Hivi Vingunguti kuna neema gani ambayo hadi sasa hivi ukisema mimi bado natamani nikae Vingunguti na sifikiri kuhama Vingunguti?
Mpaka leo natamani, yaani sifikiri vitu bei nafuu, hospitali ipo karibuni, shule ipo karibuni, na mambo mengine mengine kama mnavyoyaona, tuko pamoja.
Kuna kitu gani ambacho kinakufanya unavutiwa kubaki Vingunguti? Basi hapo mimi najisikia raha sana. Kumbe huku vitu viko bei iko chini sana.
Bei iko chini sana, tofauti na wenzetu.
Maana tuna sehemu zingine huko tunasikia mara vitunguu 200, kwa hiyo kwa hapo vitunguu shilingi.
Vitunguu 200 waka.
Alafu kingine wanasemaga Uswahilini huku kuna raha nini zile za raha za Uswahilini.
Huku kuna raha sana, kuna raha sana.
Kuna vitu gani vya Uswahilini ambavyo vinakuvutia sana wewe mwenyewe mpaka unacheka unafurahi kila siku?
Yaani mimi nafurahi kama hivi kukaa na watu.
Kukaa na watu
Kama hivi napenda sana, napenda sana watoto wadogo, napenda watu wazima, napenda amani.
Amani kwa Basi hapo sawa.
Amani tawale.
Lakini bado mimi nahitaji pia kujua vile vile ndani ya Vingunguti sawa kuna mazuri ambayo unakutana nayo mwenyewe unafurahia.
Ndio changamoto lazima uipate.
Na pia vile vile na changamoto kama zitakuwepo. Maana wewe wanasema ondo ondo mlezi wa wana wa mtaani. Hapa mtaani mabinti zako wana zile mambo gani yale ya Kiswahili Swahili ambayo wewe labda mwenyewe unavutiwa nayo, unayapenda ya Uswahilini?
Uswahilini mimi napenda kama hivi niwaone vijana hivi, tunakaa nao pamoja. Najua mambo ya vijana wenyewe wanajuana, lakini mimi tangu nije kwa kweli sina vikwazo na watu.
Una vikwazo na watu.
Sina Vikwazo mpaka hivi leo natoka nywele nyeupe.
Hivi huku Vingunguti hamna watu wanaosutana sutana hivi?
Wanasutana lakini kwa mambo yao mimi sijui. Sababu mimi mtu mzima yapo.
Lakini yapo Kiswahili.
Si vijana wanakutana kwenye makundi yao. Lakini mimi mtu mzima siwezi kujua, naona amani tu.
Lakini mtu mzima kukuta vijana wanafanya hivyo, mwenyewe unatumia busara zako unawaweka sawa.
Nawasaidia. Haya mambo asiwe hivi, ishini kama mimi ninavyoishi na watu.
Na
Ndio.
Lakini ya sasa huku Vingunguti wanasemaga sijui nyama bei rahisi, sijui vitu ni bei rahisi. Je, ni kweli kuhusu mambo ya nyama, nyama ni bei rahisi kweli ama ni jina tu Vingunguti kwa sababu wanachinja mbuzi ndio hivyo yani?
Vingunguti inategemea na maisha yako yalivyo. Sasa kama Mama Bwino auze muogo nyama kilo moja 8,000 unaweza kainunua?
Kwani huku nyama ya 8,000 au huku nasikia maana huku ndo ng'ombe wanachinjwa huku, kwa hiyo hata vitu vinakuwa viko chini.
Inafika. Wanachinjwa lakini kutegemea na hela yako.
Na sasa hivi kwa maximum kodi ni shilingi ngapi huku Vingunguti?
Ndio. Kodi inategemea, maana mimi niko kwenye nyumba ya ulisi.
Kwa hao wanaopanga wengine majirani zako labda wanahisi kodi wanalipa shilingi ngapi?
Sio akianza dodoso hii inakuwa mtihani nyumba ya mtu.
Hii huku si Uswahilini wanasema vitu vya huku viko chini mama.
Huku Uswahilini, lakini mambo ya Uswahilini ni Uswahilini. Kwa sababu ukishamwambia mtu unapanga humu bei gani, ushatafuta kesi.
Vitu vinakuwa chini.
Lakini wewe unalala nyumba ya ulisi, usitafute mtu maisha yake.
Kwa hiyo unakuwa unamchunguza. Anaitwa Mama Bwino, Mama Ondondo, mlezi wa wana.
Assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jambo la kwanza Vingunguti sisi miundombinu kwanza haiko vizuri. Jambo la kwanza, tuna watoto wadogo, sawa? Maji kama hivi, mbu wanazaliwa, watoto wanakwenda shule, wanaumwa nini hivi na hivi, kila jambo kila kitu hakipo sawa. Na miaka 6 niko Vingunguti. Jambo la kwanza lilichonifanya mimi nihamie Vingunguti, kwanza kodi ilikuwa bei rahisi. Shilingi 25,000, sawa, 30,000 napata chumba vizuri tu vizuri na maisha yanakwenda. Lakini jambo la kwanza lilivyo, sawa, miundombinu sasa hivi maji yakijaa, mvua ikinyesha, yanaingia mpaka ndani, mifereji hakuna kama hivi mnavyokuona, sawa, tunateseka, tunaomba mtusaidie. Jambo la kwanza mtufasirie kama hivi miundombinu mnavyoiona, maji yamejaa kama hivi, watoto wanacheza, watoto wanakwenda shule. Tulikuwa tunateseka, tunaomba mtusaidie. Miundombinu inakuwa hakuna, mifereji hakuna, maji yanajaa kama hivi, tunakuwa tunateseka. Mpige kumbi la moto. Mwambie Omari ambao niko TPP kiwanda cha Roshen pale. Sawa, tunakaa hapa. Kumbi la moto yuko nyuma kule, sisi tuko huko mbele. Miundombinu hakuna, maji kama hivi yanajaa, watu wanateseka, mifereji hakuna, hivi na hivi. Ndio tuomba tumsaidie. Tusaidieni Vingunguti, tunateseka, mvua ikishanyeka. Yaani shughuli zipo, tunaumia. Tuomba mtusaidie jamani, tusaidieni. Mvua ikinyesha mifereji inajaa, nyumba tunahama, tunahamisha vitanda, tunaweka juu, makochi, nini hivi na hivi. Tuomba mtusaidie ndugu zangu. Tunateseka sana Vingunguti jamani.
Nilisema sasa tunaingia mitaani, tumetoka kule kukutana na Mama Bwino ambaye ni mama wa mtaa. Sasa hivi tunakuja kijiwe chetu. Hichi ni kijiwe chetu Vingunguti kwa wazee, vijana, watoto wote. Yaani ukizungumzia kwamba sehemu bora kabisa ambayo unakuta watu bingwa. Kwanza watu wanaijua siasa, pili watu wanaijua vizuri Vingunguti, tatu watu ambao wanajua mazingira yote ya kijiji chote hiki cha Vingunguti na mitaa yote na vitongoji vyote. Hapa ndo kwa mzee mkongwe kabisa ambaye anapatikana Vingunguti, anaitwa Mzee Kinyonyoke. Huyu mzee anakusanya vijana wengi, anakusanya wazee wenzake, anakusanya watoto. Huyu mzee anatuuzia mishikaki mizuri kabisa. Mishikaki yake hii utaipata hapa kwa bei rahisi kabisa, kwa shilingi 300 tu ya Kitanzania. Tunakuja hapa tunapata mishikaki, huku vile vile tunapata na mawaidha mawili mawili matatu kutoka kwa wazee wetu wa Vingunguti. Ni hapa ndo kwa baba yetu Kinyonyoke. Hapa huyu mzee ukija kununua mishikaki kwake bwana, sikufichi siri ya hapa. Ukija hata ukiwa mawazo yako hujui yachanganue vipi kimaisha, ukikutana na mzee Kinyonyoke unanunua mishikaki na huku anakupa mawaidha. Hapa si mishikaki peke yake, bali kuna hii chachandu. Hii chachandu hata ukiamka na hangover ya pombe Na watu wengi wanaifuata hii chachandu kwa sababu hii ndo mnogesho wa hii mishikaki yetu ya Vingunguti. Tukisema Vingunguti kuna raha. Jamani, natamani mfike wa Tanzania wote mje Vingunguti kwa mzee Kinyonyoke. Hii ndo mishikaki hapa imeshaiva tayari, inakatakata kutoka hapo inatiwa na chachandu safi kabisa. Na muuzaji wetu tunaye hapa kutokea Vingunguti. Ila sifa ya mzee huyu ambaye anauza mishikaki hii, huyu mzee kaanza kuuza mishikaki mimi sijazaliwa. Sifikiri nitazaliwa lini, lakini yeye anauza hii mishikaki yake kwa shilingi 300. Ukija hapa unapata mishikaki na vile vile anakupa maswahibu. Eh bwana Mgosi, mambo vipi? Mgosi, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unajisikiaje leo kuonekana ndani ya Wasafi TV? Tunauza mishikaki yetu ya Kinyonyoke.
Nasikia vizuri.
Jamani, Mgosi anajisikia vizuri sana kuonekana. Anajisikia vizuri sana kuonekana ndani ya Wasafi akiwa anakatakata biashara yake ya mishikaki. Lakini kwa naomba tupige story mbili tatu na mzee mwenyewe hasa ambaye ni mzee Kinyonyoke anayehusika na ofisi hii. Yuko live kabisa leo ndani ya Wasafi TV. Hana baya. Kinyonyoke, mambo vipi?
Mambo poa, mzima sana.
Mzima? Shikamoo.
Marhaba.
Jamani, huyu ndo baharia yetu anatutungia tungia mishikaki hapa, anaitwa Kinyonyoke. Kinyonyoke, najisikia raha sana kwanza leo. Mishikaki yako baba unatuzia kwa shilingi ngapi?
Nauzia 500, 1000 ndo bei yangu hii.
Unakuwa na mishikaki tu pale, tumeona ngwasuma tu, lakini sijazoea kuona ngwasuma, nazoeaga pale kuna kwaga na maini, mapupu au yameshaisha tayari.
Maini yameisha.
Ona mambo haya, yani hapa ukija maini yapo, mapupu yapo. Kila aina ya nyama ambayo unaitaka wewe hapa unaipata kwa baba yetu anaitwa Kinyonyoke Ondo Ondo, mlezi wa wana. Kinyonyoke, hivi una mwaka gani tangu umehamia hapa Vingunguti?
Mimi mkongwe bwana, siwezi kukumbuka, na miaka mingi tu.
Una miaka mingi tangu uhamie Vingunguti.
Huo ni umri wangu kwanza ulivyo.
Umri wako nimeuona, wewe unaweza kufanana na mimi, si ndio wazee wa mjini?
We kitoto kichanga we, kaa pembeni.
Jamani, Kinyonyoke ananiambia mimi ni mtoto mchanga, lakini nimezoea wazee wengi wanakwambia mjini hamna mzee, lakini Kinyonyoke anakwambia wewe ni mtu mzima. Je, Kinyonyoke, unaweza kutugea historia fupi kidogo ambayo unaifahamu wewe Vingunguti tangu mwaka ulivyohamia mpaka dakika hii hapa ulipofikia? Utugee japo kwa ufupi tu tuifahamu Vingunguti yetu.
Hapana.
Wewe kipindi ulivyohamia mpaka hapa ulipofikia, ulihamia mwaka gani mwenyewe ndio unasema ukumbuki, si ndio baba? Lakini una miaka mingapi tangu ukae hapa Vingunguti?
Na muda mfupi tu, sina muda mrefu.
Una muda mrefu eh? Vipi nini kilikushawishi mpaka ukaamua kuhamia Vingunguti?
Si maisha tu.
Maisha ya Vingunguti yakoje mpaka umeamua kuhamia?
Sio mazuri, sio mabaya, maisha mazuri tu, tunakula mbuzi. Raha starehe.
Wacha wewe.
Sio tunakula mbuzi tu.
Kwa hiyo hutaki hata kuhama Vingunguti kwa sababu ya kula mbuzi.
Nikipewa pesa nzuri nitahama, mimi sinataka hela bwana.
Kwa hiyo mzee unataka hela tu. Kwa hiyo ukipewa hela nzuri muda wote unahama.
Toka tu, ukinipa hela nzuri nahama.
Hivi sawa Kinyo, wewe unasema kwamba Vingunguti umehamia muda mfupi, lakini kuna mazuri yapi ambayo unayapenda ndani ya Vingunguti tofauti tu na hayo ambayo ya kula mbuzi?
Maisha, unasemaje kwanza?
Kuna kitu gani kizuri ambacho unakipenda Vingunguti tofauti na hicho kula mbuzi? Labda maisha gani ambayo yanakuvutia sana kutokuhama Vingunguti kwa ajili ya kutoa tu hilo masuala la kula mbuzi? Lingine yani nataka uniambie kitu kingine.
Maisha tu ya mepesi, maisha ya Vingunguti mepesi. Kwanza katikati ya mji kwenda Ilala karibuni, kwenda Buguruni karibuni, kwenda airport karibuni.
Wewe, mrudia tena kwenda wapi?
Natoka zako.
Jamani, huyu ndo babu yetu. Je, Kinyo, mimi naweza ukaniambia labda una kitu gani ambacho kikubwa ambacho ukikifikiria Vingunguti huwezi kukisahau, ambacho labda kilikuumiza, yani au kiliumiza wananchi ambao hata wewe mwenyewe ulikuwepo, yani tukio ambalo kubwa kabisa liliwahi kutokea Vingunguti likakuumiza, ambalo wewe huwezi kulisahau kwenye maisha yako mpaka unaenda kaburini. Unaweza kuniambia ni kitu gani babangu?
Hamna, sina kumbukumbu ya jambo kama hilo. Hakuna kitu kinachoniumiza.
Hakuna kitu ambacho labda kikubwa kilichowahi kutokea Vingunguti kikakuumiza kikakusononesha? Hakuna hata kitu kimoja kabisa.
Hakuna. Kabisa kabisa.
Kweli?
Kweli.
Kweli kabisa.
Bwana vipi bwana?
Au basi utuambie changamoto za Vingunguti. Vingunguti kuna changamoto gani ambazo hata wewe mwenyewe zinakukwaza?
Changamoto usafi, mifereji hatuna. Mifereji. Tunahitaji sana mifereji, maji yanatusumbua.
Maji pia vile vile hayapatikani, si ndio kwa wakati. Kingine
Basi mimi ndo nachoona hicho.
unachoona wewe ni changamoto.
Nachoona cha muhimu kabisa mifereji, usafi. Watutengenezee mifereji ya kutoa maji.
Ina maana na ni kweli ambao kuna maeneo ambayo tumepita tayari mmeona Vingunguti changamoto kubwa ni hiyo ya maji, na huyu si mtu wa kwanza wala wa pili ambaye anatuzungumzia changamoto ni ya nini? Ni ya maji. Hakuna changamoto nyingine yoyote ambayo inakukwazeni Vingunguti?
Hamna changamoto nyingine.
Kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Basi sawa, si tunashukuru. Kitu kingine Basi sawa, hii ndo mishikaki ambao wanaitunga. Tunataka tuone wakati unaitengeneza mishikaki yako mpaka inaenda pale kuingia jikoni, kinyonyoke.
Wewe ushaona ile kule ishatengenezwa.
Ah, wanataka kuona sasa hapa jinsi unavyotunga kinyonyoke.
Ile kule nenda. Nyama zishatungwa zile kule nenda.
Naitwa Mawazo Manuel Victory.
Unatokea wapi na shughuli mnazofanya hapa sasa ni nini?
Natokea Vingunguti. Shughuli tunafanya, tunashuka na shughuli nyingi. Tuwatengeneza mapanga aina tofauti tofauti. Yani tuna mapanga aina hii hapa. Hii ni panga, hii ni sime. Pia kuna visu, pia kuna vidogo vidogo vya hapo. Tuwatengeneza pia bakola zile ambazo zinatumia kama mkongoja fulani hivi. Alafu pia kuna lungu kama hii. Pia nazo pia tunatengeneza. Alafu tuna kiko zile za kuvutia nani tumbaku wazee vijijini kwetu huko. Design kama hii hapa hii. Tuna visu kama hivi. Unaona? Pia tuna meza. Pia tuna meza za kiutamaduni za kisasa ambazo kuna kama hii hapa hii. Kama hii hapa hii. Hii ndio kazi tunazofanya. Unaona? Pia kuna hizi zote ni kazi tunazofanya. Unaona? Na vingine ambavyo kwa hapa havijamalizika bado.
Sawa, shughuli zenu mnazifanya kama kikundi au kama umoja wa watu?
Hapa tuna changamoto. Hapa ni kikundi kwa uwepo kwa sababu tuko pamoja. Ila kwa kiutendaji kila mmoja anajitegemea.
Pokea tu ya simu kwanza.
Niambie ndugu yangu. Poa. Nisubiri kama dakika 10 hivi nitakupigia, nimeiona. Haya. Unaona?
Eh,
Changamoto yetu inakuja sehemu moja. Ndio maana tumekuwa tumetofautiana yani. Kila mmoja anatengeneza mzigo wake kwa msingi wake na biashara pia masoko yake ni changamoto yake hivyo hivyo.
Kwa hiyo sio kikundi, sio umoja, ila tu ni watu ambao mko pamoja, mnafanya shughuli tofauti tofauti.
Ni watu ambao tuko pamoja. Tofauti tofauti. Pia kuna aina hii, kuna kubwa na hii ni ndogo.
Hamjafikiria kufanya kama kikundi pengine ili mkafika mbali zaidi?
Aina ya jambia. Tunafikiria lakini hatujaweza kutoboa hapo. Pamekuwa ni pazito sana. Umeona, sababu kwanza tupo umri tofauti tofauti, pia ni na njaa ziko tofauti tofauti hivyo hivyo. Umeona? Tumejaribu kupambana na kutafuta organization walau hata kwenye serikali za mitaa na sehemu nyingine, lakini tumekwama. Tuliwahi kukutana na diwani wetu, tukazungumza naye, akatuambia tutafute cheti cha ambacho kinatambulika na halmashauri ya jiji. Tukakitafuta lakini tukawa nacho bado ikawa changamoto. Tukajaribu hata kutafuta mazingira tofauti tofauti ya mikopo, alau tupate mkopo ambao unaweza kutuweka pamoja sasa, kwamba tutafute mtaji ambao utatuweka pamoja tuweze kupambana na hili, tuweze kuangalia tutafikia wapi. Lakini pia tulikwama
Kwa hiyo changamoto nyingine ukiacha hiyo ni zipi?
masoko.
Masoko.
Yaani biashara yetu changamoto yake masoko ni kwamba sio tunategemea matatoa hapa tutapeleka sehemu fulani. Hapana. Biashara yetu sisi inahitaji mtu na mtu. Unaona? Kwa mfano atakuja mtu hapa, hizi hapa zimekaa hapa, kuna watu ambao wanakuja kuchukua hapa, Wanaenda kutafuta mtu na mtu mjini, yani bana biashara yangu hapa anauza panga. Ndivyo tunavyoishi. Lakini sio mbele kuna uhakika kwamba nitatengeneza 20, hizi 20 nitazichukua nitazipeleka labda sehemu fulani, hapana.
Sawa, hapo ushanijibu changamoto na hali ya masoko yenu pia ushanijibu.
Ndio.
Sawa. Nini ambacho mnakitamani hasa kama serikali, wanaohusika na mamlaka wakiwafanyia nyinyi kama mtu mmoja mmoja au kama watu wote, kitawatoa sehemu na kuwapeleka sehemu nyingine?
Mimi ninachotamani ni kitu ambacho serikali au mtu yoyote mwenye uwezo wake, mwenye nafasi yake atufanyie kitu cha pamoja. Sitamani cha mmoja mmoja.
Kwenye kitu cha pamoja unatamani nini? Au nini matamanio ambayo mkikaa kama mfanya kazi mnazungumza nini mnatamani mkifanyiwa kitawapush?
Kuna vifaa aina ambavyo tunavyohitaji kwa sasa hivi na dunia sasa hivi ya teknolojia ilivyo, sio hivi. Hata kama vinatumika hivi, hivi vitatumika kwa sehemu ndogo ndogo, lakini kuna sehemu ambayo inahitajika grinder, kuna mashine ya kuchania mbao, kuna mashine ya kunoa, kuna mashine, yani kuna vitu vya aina tofauti tofauti ambavyo ndio changamoto kwetu. Umeona? Pia na misingi yetu. Umeona? Kwa hiyo kama serikali inaweza ikatuona, wakaja viongozi tukazungumza nao, hata kwa kutukopesha kurudisha tunaweza. Namba ya simu ni 0769 67 66 80.
Irudie tena.
Hiyo Musa.
Irudie tena.
0769 67 66 80 mwisho.
Kiongeze.
Kilio changu mimi kwanza nalia na viongozi wangu wadogo wadogo. Hao ndo naweza kuwaongelea kwa sababu tunahitaji msaada, ni watu ambao tunaweza. Sawa? Ni watu ambao tunaweza, tunapambana, tunashindana, lakini wao wanatutupa sana. Umeona? Kama serikali ipo wanatusikiliza, tunaweza yani kwa jinsi yoyote. Pia hata eneo hapa tumepanga. Umeona?
Mnalipa shilingi ngapi kwa mwezi?
Hapa tunalipa 100,000 kwa mwezi. Umeona? Tumepanga pia mazingira yetu yanaturuhusu tu kwa sababu ndo tunatakiwa tuishi. Tumekaa tu, lakini hicho ni choo, kile choo, kile choo, kile choo. Yaani tuna vyoo vitano hapa vimetuzunguka. Sasa sio mazingira mazuri. Umeona? Kwa hiyo kama kuna maelekezo mazuri, serikali wakatuona, wakatupeleka sehemu ambayo itakuwa ni nzuri, inahitaji kufanya kazi na tukafanya nao kazi pia, tuko tayari. Kama ni mtu binafsi anaweza akatokea akaweza kufanya na kazi na sisi akatushika mkono pia, tuko tayari.
Mimi naitwa Saleh Haruna Kapambala, kabila Mnyamwezi.
Kanyaga. Unaitwa nani anza?
Sawa, Saleh Haruna Kapambala, kabila Mimi hapa ni mwenyekiti wa kikundi.
Sawa. Kwa hapa wewe ni mnafanya shughuli kwenye mazingira namna gani ambayo kama mwenyekiti yanakufurahisha na mengine hayakufurahishi?
Kwa sababu ambayo hayatufurahishi zaidi kwamba la kwanza kabisa ni kupata eneo la kuweza kufanyia kazi ili kuitanua hii kazi na kuwasaidia vijana ambao hawana ajira. Bwana, kwa sababu hii kazi imeshika mikondo yote ya Mtanzania. Bwana, kwa sababu hapa tunachonga vinyago, tunatengeneza visu, tunatengeneza majembe, tunatengeneza njuga, bwana, tunatengeneza mikuki. Kwa kweli ni vitu vyote vya asili vinatengenezwa hapa. Kasoro ni silaha tu ambazo zimekatazwa na serikali. Bwana. Lakini sasa eneo la kufanyia kazi hatuna, kama hivi hapa tumepanga. Bwana, kwa sababu hapa tuna ahadi moja ikikamilika tutaweza kushukuru kidogo kwamba diwani wetu na meya mstahiki, meya wa jiji ametuahidi kwamba jengo pale wanajenga machinjioni ikiisha kuna eneo letu tutapewa. Bwana, kama sisi mafundi wa vinyago pamoja na visu na majembe na vitu vingine kadhalika, bwana, tutakuwa pale. Sasa kama watafanya hivyo ni vizuri zaidi, kwa sababu sisi tunahitaji kuwaelimisha vijana ambao wanakabakaba watu, ambaye angependa kushirikiana sisi kijana mdogo tukampa ufundi akapata kujiajiri mwenyewe, kuepukana na mambo ya uzurulaji usiokuwa na kazi.
Una muda gani tangu uanze kufanya hiki ambacho
Mimi muda wangu kwa kweli, hii naweza nikasema ni maisha yangu yote nilipopata akili, kwa sababu hii kazi ni ya asili kutoka kwa babu yangu. Bwana, kwa hiyo nilipomaliza shule darasa la 7 nikaendelea kufanya hii kazi, sijapata kuajiriwa mpaka leo, na watoto na wajukuu. Bwana. Naam kabisa kwamba lengo letu ni hilo, kwa sababu ilifikia wakati fulani mwaka jana vijana walituletea viongozi wetu wakaja wakatuelimisha kidogo hapa, tukapata elimu hiyo, tukasajili na kikundi chetu kinaitwa Vigogoni Able Covering. Bwana, Vigogoni Able Covering. Bwana, kikapata usajili huo ili tuweze kupata mikopo. Lakini cha ajabu, baada ya kukamilisha vitu vyote vile, bwana, walipoenda vijana wangu wakaambiwa tunahitaji wanawake si wanaume. Hilo jambo likawa limewanyong'onyesha sana. Hili banda mnavyoliona hivi ni vijana, nguvu ya vijana wote ambao tunashughulika hapa walichanga, bwana, tukaweza kujenga hili kama milioni 4 hivi, bwana, tukawa tumepata banda kama hili. Kwa hiyo vijana wangu mimi nina imani kabisa mkopo wa aina yoyote wanaweza wakalipa. Pamoja na masoko bado ya shida, tunategemea maduka ya watu binafsi na mwenge ndio huwa tunaenda kuwauzia huko, na wafanyabiashara hawa madawa asili, kwa sababu vitu vingi, vingi vya asili vinahitajika humo, ndio wanao tusupport. Bwana, lakini kwamba iwapo kwamba serikali ikiweza kutushika mkono, bwana, na wakatutangazia wakatutafutia masoko zaidi, bwana, tunaweza tukafaidika zaidi, kwa sababu vitu vinavyotengenezwa ni vya asili na vinavyo vingine vinavyoenda na wakati huu. Vijana wanazidi kubuni mbinu, bwana, vitu vinakuwa ni vizuri zaidi. Bwana, kwa sababu kama hapa unavyoona hapa kuna mikuki, bwana, leo tu mmekuja mmekuta vitu ambavyo vingi vimeenda sokoni kwenda kutafuta soko, biashara, kufanya biashara, ndio leo hamkukuta vitu vilivyokamilika. Lakini tungekuwa na taarifa maalum, basi mwengeona vitu vilivyokamilika, alafu mkawa na uhakika kwamba hawa watu kweli wanahitaji kupatiwa support. Bwana, kwa sababu vitu vinavyotengenezwa ni vya lazima kwa kila Mtanzania, awe Mmasai, awe Mnyamwezi, awe Mgogo, vitu hivi vyote vinahitajika, awe Mzalamu, vinahitajika. Hakuna mtu anayeweza kukwepa katika fani yetu, kwa sababu tuna uwezo wa kumchonga Mmasai hapa, wakachonga simba hapa. Bwana, hawa wachongaji hawa vijana, kuna meza zinazotengenezwa sasa hivi vya kisasa, vinachorwa vitu wa design ya kila design. Bwana, lakini kwamba kutokana na hali yenyewe ya serikali inatuona kama wahuni wahuni tu, lakini sisi tunahitaji sapota ya serikali. SIDO wamekuja hapa, huwa wanakuja mara ya kwanza miaka ya nyuma walitupatia mkopo tukalipa, tukatengeneza banda SIDO hao. Bwana, lakini hapa katikati wamekuwa wanatutumia kama ngazi tu, wakati wa maonyesho ndo wanafika, lakini wakati mwingine hawaonekani. Sasa hili ni tatizo. Bwana, ndio hivyo.
Yes, naamini umepata kitu ama umekumbuka kitu kutokana na kitu ulichokiona ndani ya Vingunguti, kwa namna ambavyo Mswahili imekukutanisha na Waswahili wenzako wa Vingunguti kupitia skrini yako. Natumaini umefurahia kumuona Mswahili wa Vingunguti na maisha yake na mengi kutokea huko. Sasa wiki ijayo tukutane tena ndani ya Mswahili, tukukutanishe na Mswahili mwingine kutokea Uswahilini kwa ajili ya kufahamu maisha yake. Je, ni Mswahili ambaye ungependa tujue mtaa wako, tujue maisha na mazuri ya mtaani kwako? Cheki na producer wetu kupitia namba 0658996473. Producer wa kipindi hiki ni Isaac Kilale, cameraman ni Chuma Constantine, wakati editor ni Comrade Mwaseba, kwenye sound ni Dickson Matekila. Mimi ni Heavyweight Jackson Msabaha. Mswahili tunaamini katika watu, tunaishi katika watu. Wasafi TV, Africa is watching.
Vingunguti ni nzuri sana, ila tu hali ya hewa ndo kama hivyo mnavyoiona, imekuja kuchafuka sababu mvua nyingi.
Miundombinu hakuna, maji kama hivi yanajaa, watu wanateseka, mifereji hakuna, hivi na hivi. Tuomba tumsaidie.
Tusaidieni Vingunguti, tunateseka. Mpigie kumbi la moto au blaza kashakata.
Karibuni sana Vingunguti, tunaipenda.
Mswahili ni Jumatatu saa 3 kamili usiku on Wasafi TV.
Wasafi TV,